Michezo na burudani, wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Leo hii mezani tunaelekea jicho letu moja kwa moja kwenye klabu ya Dar es Salaam Yanga African, ambako Nabi ampigia simu Feisal Fei Toto. Kwa muktasari, huyo ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga African Nasreddine amempigia simu kiungo Feisal Salum Fei Toto na kumsihi aitizame kesho yake kuliko kitu kingine kwenye maisha ya soka, kwa sababu iliyosemwa kuwa anatamani kuona kipaji chake kikiendelea kukua na sio kufifia. Dar es Salaam. Kikosi cha Yanga jana usiku kilishuka uwanjani kutupa karata ya kwanza ya mechi ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi amefichua kuwa alimpigia simu kiungo Feisal Salum Fei Toto kwa mazungumzo yaliyodumu dakika 43. Kocha huyo amefichua mazungumzo yake na kiungo huyo aliyetangaza kuvunja mkataba na klabu hiyo kisha kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka nchini kumzuia kwa kueleza bado ni mali ya Dar es Salaam Yanga African. Akizungumza na Ngosha TV kule kutoka Tunisia alipo na timu, kocha Nabi alisema akiwa kama baba afurahii maisha ya Fei Toto, hivyo alilazimika kumpigia simu siku chache kabla hajaondoka nchini kwenda Tunisia. Na Nabi alisema katika mazungumzo yake na Fei Toto amemtaka kiungo huyo kuifikiria yake kesho kwa upana na hatua ya kukaa nje ya maisha ya Yanga yataendelea, lakini atapoteza makali yake na kuweza kufifisha kipaji chake. Anasema kwamba katika kumnukuu, mimi ni baba, namchukulia Fei au mchezaji yoyote niliye naye kama mwanangu wa kiume. Hedi akiangalia Yanga maisha yanaendelea, lakini maisha ya Feisal yamesimama na kipaji chake kimesimama, alisema Nabi na kuongeza, nilimpigia lakini niliongea na wachezaji wenzake nikamwambia kitu kikubwa sasa sio pesa tu, anatakiwa pia kufikiria kuhusu kipaji chake. Mtu bora ambaye atakuwa anamshauri vizuri ni yule atakayemwambia atafute nafasi ya kumaliza tofauti wake na klabu, arudi kazini. Na fahamu athari za mchezaji kukaa nje bila kucheza mechi za mashindano. Athari za namna hiyo anaweza asizijue kwa undani mtu mwingine ambaye hachezi mpira wala hajacheza mpira. Hata kama Feisal anataka kuondoka Yanga, hiki kinachoendelea hakiwezi kumsaidia ila kinamwangamiza. Nabi aliongeza katika tamati ya mazungumzo yao na Fei Toto akimuelewa na kumwahidi kurejea kazini wakati wowote atakapomaliza kuwasiliana na viongozi wa klabu hiyo. Hivyo alisema kwamba aliongezea na kusema kwamba atakapomaliza kuongea na viongozi wa klabu ili mujibu aweze kunufaisha, na amesema kuwa anaamini atafanya kweli na anaamini hata wachezaji wenzake na mashabiki watampokea, alisema Nabi na kuongeza kitu ambacho watu wanashindwa kukiona kwa mbali. Hili sakata la Feisal Fei Toto sio tu Yanga itapoteza kitu, lakini watu waoni hata timu ya taifa itapoteza nguvu muhimu. Vipi leo inakuja mechi ya kimashindano ya timu ya taifa ya Tanzania na Feisal anakuwa nje? Alimwambia Feisal asiangalie fedha za hapa leo, angekuwa ndani ya kikosi angefikiria jinsi gani atajiuza kimataifa ambako huko kuna fedha zaidi, na ndiyo msingi wa wazi wa mechi kuonyeshwa moja kwa moja ili dunia ione vipaji. Fei alipotafutwa jana ili kutoa ufafanuzi juu ya taarifa hiyo, siku yake ilikuwa Simu yake ilikuwa ikiita bila kupokelewa, na hata alipotumiwa ujumbe wa SMS aliishia kusoma bila kujibu. Ni sakata la kuhusu Feisal Fei Toto, ambako siku ya jana Nabi ampigia simu Feisal Fei Toto na kuweza kumsihi kuweza kurudi kikosini na kumsihi azitazame kesho yake kuliko kitu kingine kwenye maisha ya soka, kwa sababu waliosema kuwa anatamani kuona kipaji chake kikiendelea kukua, sio kufifia.